Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It's exciting to be here again tonight.
Inafurahisha kuwepo tena mahali hapa jioni ya leo. Haleluya.
Amen. Like I said last night, God doesn't do anything by chance.
Kwamba kama nilivyosema jana, Mungu hafanyi jambo lolote kwa makosa.
That tells me he had you in his mind.
Kama vile yeye anajua kwamba Mungu ana kusudi na wewe katika maisha yako.
Amen. Believing what he has for me to share with you tonight, which is more of an encouraging teaching,
Kwa kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu leo nitakushirikisha na wewe, ambacho ni zaidi sana katika mafundisho ya kuwatia moyo,
that it will encourage you. As when God first showed me this years ago, it encouraged me so much.
kama vile ambavyo Mungu alivyonionyesha jambo hili mwaka uliopita, lilinitia moyo sana katika maisha yangu.
Amen.
Haleluya.
And the Lord's had me share this several times, and I felt like tonight you were one.
Na Mungu amekuwa akisema na mimi kushirikiana na watu mbalimbali neno hili, na leo inaonekana ni zamu yako wewe mtu wa Kibaha kulisikia neno hili.
Amen. I'd like to say thank you, Pastor Pascal, and your wife
Nataka kusema asante sana Mchungaji Pasco na mke wako Cecilia, na mke wako Cecilia,
Cecilia, for welcoming us. You big open arms.
na kutukaribisha kwa mikono mipana kabisa. Piga makofi, haleluya.
Amen. Amen. And the worship team.
Na timu ya kusifu na kuabudu,
What a gifted group of worshipers you have.
kwamba ni watu ambao mmebarikiwa, mna vipawa. Piga makofi.
Amen. I'm telling you, you can travel many areas and not find this level of worship.
Unaweza ukatembea makanisa mbalimbali hapa Kibaha na usikutane na kiwango hiki cha kuabudu.
Amen. God's going to use you for bigger things.
Na Mungu anaweza akawatumia kwa mambo mengine makubwa sana.
Amen.
Haleluya.
Just like I shared last night, I feel like there is an urgent intensity for us to start focusing on the lost like more than any other time.
Kama nilivyoweza kushirikishana na nyie jana, ninaamini nakuwa na msukumo mkubwa kwamba haya ni majira ya wakati wa kwenda kwenye mavuno, kuwatafuta watu waliopotea.
You know, sometimes we as humans, we tend to focus more on the things that we have lost than the things we have achieved.
Na mara nyingi kama wanadamu tunajikuta tunakuwa na muda mwingi wa kutafuta vitu ambavyo vimepotea kuzidi vitu ambavyo tayari tumeshavipata.
Sometimes we're walking around, we're walking out our spiritual calling with God, we're walking around fulfilling what God's called us to do.
Na mara nyingine tunakuwa tukitafuta katika maisha yetu ya kiroho kujua nini ambacho nawezaje kutimiza kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu.
But sometimes all we often see are our failures, the times we made the one big mistake.
Na mara nyingine tunaangalia makosa yetu na matokeo yake tunajikuta tunafanya makosa makubwa zaidi.
It was the one time you were ministering and you felt like it was just a bad outcome. It seems like the enemy will have us focus on the one thing than all the good things God is doing.
Na unafika wakati mwingine unakuwa umekosea kidogo, alafu shetani anakusababisha unafikiria kile kidogo ambacho umekusudia baada ya kufikiria yale makubwa ambayo umeweza kufanikisha.
When it comes to the lost,
Inapokuja kwa watu wenye dhambi au waliopotea,
we seldomly are pursuing them night and day, trying to reach them.
mara nyingi tunakuwa kama vile tunawatafuta badala ya kuwafikia.
Amen. Many times
Mara nyingi,
Christians tend to center their focus on the church folks,
na mara nyingi Wakristo tunatumia muda mwingi sana kwa watu waliookoka ambao wako makanisani,
and sometimes we can lose focus of the lost.
na tunapoteza mwelekeo katika watu ambao wako nje ambao tunatakiwa tuwafikie, tuwalete kanisani.
How can we expect to find the lost
Unategemea inawezekanaje wewe kumpata aliyepotea
when we're focused on what's already been found?
wakati wewe umeweka nguvu yako nyingi kwa watu ambao kanisani tayari umepatikana?
Amen.
Haleluya.
So Jesus was a Jewish rabbi.
Yesu alikuwa ni Myahudi,
He was seen eating with the tax collector.
alikuwa ni mwalimu wa Kiyahudi ambaye yeye alikaa na kula na watu wenye dhambi.
And what's amazing, I would call the religious Pharisees the church folks.
Na mimi naweza kuweka mfano huu kwamba wale Mafarisayo na Masadukayo ndio watu wa kanisani,
The very ones who had written a lot of the law,
watu ambao wameandika sheria nyingi sana,
they begin to judge him.
ambao wakaanza kumhukumu Yesu. Hawa Mafarisayo na Masadukayo walianza kumhukumu Yesu.
Amen.
Hallelujah.
I want Pastor Pascal to read this out of Matthew 9, starting in verse 10 through 13.
Mathayo 9 mstari wa 10 mpaka wa 13.
Thank you.
Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
Amen.
Amen.
Don't you like what Christ said? He says, those who are well,
Unaweza kufurahia haya ambayo Yesu anasema kwamba wale walio na afya
they do not need a physician, but those who are sick, they need a physician.
hawahitaji daktari, isipokuwa wale walio wagonjwa wanahitaji daktari.
Amen.
Amen.
And what the church has to offer, what we have to offer,
Sasa kila ambacho kanisa linapaswa kukitoa ama kila ambacho sisi tunapaswa kukitoa ni maisha, ni uzima.
is life. We have the spiritual life through the Word of God and through the anointing that the world is seeking after.
Tuko na uzima kupitia neno la Mungu ambao uzima huo unatafutwa na ulimwengu.
If you look in the first two verses, we see a clear picture
Tukitizama mistari miwili ya mwanzo tunaona
of the will of the Father,
uhalisia wa yale mapenzi ya Baba, moyo wa Baba.
the heart of the Father. He is longing to reach the lost.
Ana shauku kubwa ya kuwafikia waliopotea.
We have to be careful as Christians
Tunapaswa kuwa makini sana sisi kama Wakristo,
not to just build ourselves a, we call a Christian country club, a place to just have a good time.
tusiwe Wakristo ambao tunatengeneza kaeneo ketu ambapo tunakuja tunakuwa na muda mzuri, tunafurahia maisha.
This is training ground.
Hii ni kanisani, ni mahali pa kufundishwa, ni mahali ambapo ni kama chuo,
Just like the battery in your phone and the microphone,
kama ilivyo betri kwenye simu yako ama kwenye kipaza sauti,
you have to put it in a charger
unapaswa uiweke iweze kuuishwa, kupata nguvu upya.
to build it up. To build it up, and then when you use it, the battery gets weak.
Ikishajaa unapotumia ile betri inapunguza nguvu.
The same with the church. You come to church to get built up and filled up
Sasa ndivyo ilivyo kwa kanisa, unakuja kanisani ili uweze kujazwa na kuongezwa nguvu,
so you can go into the streets and into the cities.
ili uweze kwenda huko mitaani na kwenye majiji mbalimbali na miji mbalimbali.
But you have to come and plug back in.
Lakini unapaswa pia urejee kanisani ili uweze kuchajiwa zaidi, ili uweze kuungamanishwa na ndugu zako, kaka na dada, ili kutengeneza nguvu, kujenga nguvu.
Stay connected with your brothers and sisters to build your strength. Amen. How many has ever lost something very important?
Amen. Ni wangapi wetu ambao wamewahi kupoteza kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha?
Have you ever lost your phone?
Umewahi kupoteza simu yako?
Have you ever lost maybe some of you maybe a pet or farm animal? Maybe you lost your goat, your chicken.
Umewahi kupoteza hata mnyama, sijui kuku, mbuzi, chochote?
Maybe even lost a child.
Au umepoteza mtoto?
One time my wife was shopping
Kuna wakati fulani mke wangu alikuwa anafanya manunuzi
and our daughter was real small.
na mtoto wetu, binti yetu alikuwa mdogo sana,
And she got to looking for her and they couldn't find her nowhere in the store.
na walijaribu kumtizama kule dukani lakini hawakuweza kumpata.
The whole store shut down.
Ile duka zima ilibidi lifungwe, walifunga milango yote na wakaanza kumtafuta.
They closed all the doors and they began to search. And my wife heard something giggling.
Na mke wangu alisikia kitu fulani kinacheka, yani amejifungia kwenye sehemu za nguo anacheka.
She had hid in the clothes rack. Amen. When you lose something important, how long does it take you to stop everything you're doing and look for it?
Hivi unapopoteza kitu ni mara ngapi, una muda gani unachukua kuacha mambo mengine yote na kuanza kukitafuta hicho kitu?
I feel like the Holy Spirit saying it's time for the church to start looking for the lost like never before.
Nahisi kwamba ni wakati sasa Roho Mtakatifu anasema imefika wakati kwa kanisa kuanza kuwatafuta waliopotea tofauti na ilivyokuwa nyuma, kitu ambacho ni cha muhimu sana, kitu ambacho ni cha muhimu sana.
Something so precious, something so important. We've got to start focusing on the lost.
Tunapaswa tutizame akili zetu na fahamu zetu zote ziwatizame waliopotea.
And how we do that is exactly what we're doing tonight.
Na tunavyofanya hivyo ndivyo tunavyofanya sasa leo au usiku huu ama jioni hii.
We're training, we're learning, and we're growing together.
Tunajifunza, tunajifunza na tunakuwa pamoja.
I want to share a story, a true training of a soldier in the U.S.
Nataka nizungumze juu ya kisa kimoja cha mafunzo halisi ya mwanajeshi kule Marekani.
How many have ever heard of the Navy SEAL?
Wangapi wamewahi kusikia jeshi la maji la Marekani linaitwa Navy SEAL?
My son's in the Navy.
Kijana wangu yuko huko kwenye jeshi la wanamaji.
But there is a group in America called the Navy SEAL.
Sasa kuna kundi kule Marekani linajiita hiyo jina Navy SEAL.
They choose themselves to join this elite group.
Wanajichagua wenyewe kuungana na hili grupu ambalo ni la kiwango cha juu.
They're not satisfied with just staying with the ordinary level of the military. They want to train to go further and stronger.
Wao hawaridhishwi tu na kiwango kile cha mafunzo ambacho wengine wana maji wanakipata, lakini wao wanajichagua, wanataka waende juu zaidi, waende mbali zaidi.
And there's an island that they train on that there is a big brass bell that they hang at the front of the camp.
Kuna kengele kubwa sana ambayo wanaining'iniza mbele ya kambi yao.
It's like a brass bell on a ship. It has a big rope, and when it goes, boom, boom, boom,
Ile kengele ina kamba ambayo unaweza ukaona gonga.
kind of like a church bell, but smaller.
Ni kama kengele ya kanisani, lakini sasa yenyewe ile ni ndogo
And it hangs for every soldier to see.
na inakuwa imening'inizwa pale kwa kila mwanajeshi kuiona.
And what they tell them during this training,
Na kile wanachowaambia wakiwa katika haya mafunzo, wanawaambia kwamba haya mafunzo yatakuwa magumu, ni magumu.
it's going to be tough. Out of the 200 that join,
Kati ya watu 200 wanaojiunga,
5 of you will make it.
watano watafanikiwa.
But at any time
Lakini wakati wowote, muda wowote,
this gets too tough,
mambo yanapokuwa magumu,
we're not going to ask no questions.
hatutakuuliza swali lolote,
We're not going to demote you from your position.
hatutakushusha cheo, wewe utaenda tu kapiga kengele pale, unasema imetosha sasa.
You can go ring the bell. It says, I've had enough. During this training, during their training,
Sorry? Wakiwa katika mafunzo hayo,
some of the things that they go through, they have to get in freezing water.
wa vitu ambavyo wanavipitia katika mafunzo hayo, mojawapo ni kuenda kwenye maji ambayo yameganda, maji ya baridi yaliyoganda yani.
They train, everything that they train, they train as a team. That's why they call it the SEAL team. It's never one man, it's always a team.
Kila kitu wanachojifunza wanajifunza kwa pamoja, na ndio maana inaitwa hiyo kundi la hao SEAL. Wanajifunza kwa pamoja, si mmoja, lakini kwa pamoja kama kundi.
They say if one falls, we all fall.
Wanasema mmoja akianguka basi wote tumeanguka.
If one doesn't pass the test,
Kama mmoja atafanikiwa kushinda,
they all have to start over and all have to take the test over and over. They have to do the training over till all can finish.
wanapaswa kufanya yale mafunzo wote kwa pamoja, watarudia na kurudia na kurudia kuhakikisha kwamba wote wamefanikiwa, wamefaulu.
This training isn't just to make one person stronger than the rest. It's to teach to work together.
Haya mafunzo sio ya kumfanya mtu mmoja aonekane na nguvu, aonekane ni shujaa, aonekane yeye ni kila kitu, lakini haya mafunzo ni ya kuwafunza waweze kuwa na nguvu na kujenga timu pamoja.
These men will be put in freezing water.
Kuna hawa watu ambao watakuwa wanawekwa kwenye maji yenye barafu,
They will be made to get hypothermia.
wanawekwa kufikia kitendo cha kupoteza joto kabisa mwilini.
They learn to endure cold water.
Wanajifunza kuvumilia maji baridi ama barafu.
Part of their training, they have to drown.
Sehemu ya mafunzo yao wanapaswa kuzama chini, kunywa maji chini.
They have to swallow water. And they basically, for a short time, pass away.
Kuna wakati fulani wanakuwa wanapoteza ufahamu
And they resuscitate them.
na wanajaribu kuwarejesha, kuwauisha kwa kuwafanyia hiyo CPR ili ule moyo unasimama.
CPR.
Sasa kuna hiyo sijui kwa Kiswahili inaitwaje, lakini mnabonyeza ili kusaidia moyo upampu damu.
Yeah. It
Kwa hiyo ndio mtu anarejea kwenye uhai.
pushes the water out, brings them back to life.
Kwa hiyo anatoa maji alafu anarejea uhai wake.
And all the time that they're training and they're running,
Na wakati wote wanapokuwa wakifanya mafunzo hayo na wanakimbia,
they're toting big power poles on their shoulders.
wanakuwa wamebeba manguzo kubwa kwenye mabega yao.
They will bring them by an area with all this hot food on the table.
Wanayaleta kwenye maeneo yao,
Good hot coffee. But they won't let them eat or drink.
lakini hawatakunywa hiyo.
They'll say, hey, if you'll just go ring the bell,
Watasema wewe kama unataka kwenda basi nenda kagonge,
we're going to let you take a shower.
tutakuachia uende ukaoge, upate joto, na unaweza ukaja ukala chochote unachotaka.
We'll let you get warm. You can come eat all you want. And they have to focus their mind
Sasa
that I'm training for something bigger.
anakuwa mtu anaamua kufocus kwenye kile kitu ambacho anajifunza kwamba nafanya mafunzo haya kwa jambo fulani ambalo ni kubwa.
I'm training on something. I'm training because one day
Ninafanya mafunzo haya kwa sababu siku moja
I'm going to get a call and there's going to be someone held captive in an area, in another area of a country.
nitapata simu na ambapo kutakuwa kuna mtu fulani yuko nchi fulani ameshikwa, amefungwa mateka.
I've got to be able to jump in the water.
Nitakuwa tayari kuruka ndani ya maji hata kama maji ni ya baridi.
I don't care how cold it is. I've got to train myself to get to land to go rescue them.
Aho, napaswa kujifunza, kupata mafunzo ya kujifunza namna gani naweza nikakimbia na kuwaokoa wale watu.
They train to put themselves into all kinds of hard times.
Kwa hivyo wanajifunza kujiweka katika namna yoyote ile ya hali ngumu,
But they do it for one reason:
lakini wanafanya hivyo kwa sababu moja, kumuokoa mtu fulani.
to save someone. And the whole time, they're saying their captains, their sergeants, the people over them, the commander, come on, ring the bell.
Na mula wote, sorry, wale wakubwa wao wana ya, njoo nani, gonga kengele.
Come on, ring the bell. Tonight, God wanted me to tell you,
Sasa jioni ya leo Mungu anataka mimi nikwambie,
you've been here learning under Pastor Pascal.
umekuwepo hapa ukijifunza chini ya mchungaji Pasco, umekuwa ukijifunza,
You've been studying, but he's wanting some that's going to go further.
lakini kuna mahali ambapo baadhi yenu mtaenda mbali.
Some of you are not satisfied where you're at.
Wengine mnaweza mkawa msiridhike na pale ulipo.
Some of you are going to, God's going to begin to put the burning desire of the lost.
Wengine Mungu wenu anaweza akaweka mzigo ndani wa kuwafikia waliopotea.
You'll find yourself weeping at night over those who don't know Christ.
Unajikuta wewe mwenyewe unalia usiku juu ya wale ambao hawamjui Kristo.
And I believe God's going to begin to train you spiritually.
Na ninaamini kama Mungu ataanza kukufundisha kiroho,
He's going to begin to train you in your weapons of spiritual warfare.
ataanza kukufundisha juu ya silaha zako, silaha ambazo ni silaha za vita vya kiroho, kwa sababu siku moja
Because one day, you're going to be an elite soldier for Christ.
utakuwa ni askari wa kiwango cha juu kwa ajili ya Kristo.
And there's going to be somebody in a drug house.
Na atakuwepo mtu fulani kwenye nyumba ambako kuna madawa ya kulevya.
There's going to be some woman who is caught up in a bad position.
Kunaweza kuona mtu mwingine fulani sehemu fulani ameshikwa katika hali fulani ambayo ni mbaya,
And God's going to begin to put a desire, I want you to go after them.
na Mungu anaanza kuweka shauku ndani yako ili uende kwa ajili ya yule mtu.
And you've been trained.
Na kwa sababu umekuwa ukijifunza na umekuwa ukiweka focus yako,
You're focused. But the devil's here tonight asking,
lakini sasa shetani anakuwepo hapa usiku, anauliza,
hey, why don't you just ring the bell?
anakwambia, kwa nini usiende tu ukapiga kengele?
Why don't you just quit?
Kwa nini usiachane na hii kitu?
Man, this ministry's too tough.
Hii huduma ni ngumu sana.
You had to walk through the rain.
Lazima utembee kwenye mvua,
You show up to church.
unaienda kanisani.
Sometimes it may be just one or two of you.
Sasa wakati mwingine unakuja kanisani unakuta kuna watu wachache wawili labda ndio mpo,
It may just be a few. Sometimes you leave your home and you're hungry.
na wakati mwingine unaondoka nyumbani hujala chochote,
And devil's saying, just rest, stay home.
na shetani anakuambia bwana wewe kaa tu nyumbani, hebu achana na hiyo, kwa sababu anajua wewe ni ufunguo
Just quit. Because he knows you are the key to rescuing someone.
katika kuwakomboa watu fulani.
Amen.
Amen.
It's important tonight
Ni wakati ni vema jioni ya leo kufanya maamuzi
to make the decision that I want to go further in Christ.
ya kwamba nataka niende mbele zaidi, juu zaidi katika Kristo.
I want to do Everything he has for me to do.
Ninataka kufanya kile chochote ambacho anataka mimi nikifanye.
I want to be that young boy that when the giant comes and starts calling out to my God,
Nataka niwe kama yule kijana ambaye jamaa jitu linatokeza linaanza kumtusi Mungu wangu.
that giant during the Bible may have been a physical giant man.
Hiyo kwenye Biblia, kama huyo mtu kwenye Biblia anaonyeshwa kwamba ni mtu ambaye kabisa ni mtu mkubwa,
But in your area, it may be a witch doctor.
lakini kwenye eneo lako anaweza akawa ni mchawi, mganga.
It may be a spiritual demonic stronghold.
Ya kunaweza kukawa kuna katika ngome za mapepo katika ulimwengu wa roho.
And when everybody else wants to run and hide, when all of the other soldiers want to run and hide,
Sorry. Wakati wale wa maaskari wengine wanataka kukimbia na kujificha,
you're the one that's going to get the Bible like picking up the stones.
wewe ndio utakayeshika Biblia kama ambavyo alichukua yale mawe.
You're the one that's going to become under the anointing of the Lord.
Ni wewe ambaye utakuja chini ya upako wa Roho Mtakatifu wa Bwana.
And the Bible says that that 12-year-old boy, David,
Na Biblia inasema kwamba yule kijana wa miaka 12 Daudi,
when all the other strong men were hiding,
wakati wale wenye nguvu wote walikuwa wakijificha,
he said he run as fast as he could to the giant.
Biblia inasema alikimbia kwa haraka iwezekanavyo.
Who is this defiling my God?
Akasema, ni nani huyu anayemkufuru Mungu wangu?
I tell you this day, you will fall.
Nakwambia siku ya leo utaanguka.
Amen.
Amen.
It's time that we break down the strongholds of our area.
Ni wakati sasa wa kuzivunja zile ngome za maeneo yetu.
And the wonderful thing is,
Na kitu cha kupendeza ni kwamba
we now have the Holy Spirit who is with us, fighting our battle.
tuko na Roho Mtakatifu sasa ambaye yuko pamoja nasi, ambaye anapigania vita vyetu kwa kuzungumza.
And we're speaking. We're speaking God's word on this earth.
Sisi tunazungumza neno la Mungu duniani hapa.
We're proclaiming and prophesying.
Tunatangaza na kutoa nabii
And we're taking back what the enemy has stolen.
kwamba tunachukua, tunarejesha kile ambacho adui alikuwa amekiiba katika jina la Yesu.
In Jesus' name. I'm telling you, do not stop.
Ninakwambia usiache, usipige kengele.
Do not ring the bell. We haven't seen hard times yet.
Hatujaweza kuziona hali ngumu sasa.
The Bible tells us when you see certain things happening in the earth,
Biblia inatuambia kwamba ukianza kuona vitu fulani fulani vinaonekana vinatokea duniani,
one day there's going to be a sudden destruction, a hard time.
kuna wakati fulani kutakuwa kuna machafuko makubwa sana, wakati mgumu sana.
I know a lot of you live in a hard time,
Najua wengi wenu mnaishi katika hali ngumu.
but there's coming even a harder, darker time.
Sasa itakuja hali ngumu ya kutisha zaidi.
But the good news is, the Word of God tells us, rejoice that you live in this day, because God has raised you up for a day like today.
Lakini jambo zuri ni hivi, habari njema ni hizi, neno ambalo Mungu anatuambia, furahi ya kwamba unaishi katika siku hizi, kwa sababu Mungu amekufanya kwa ajili ya siku kama ya leo.
He has equipped you to face every storm.
Amekupa silaha zote kuweza kukutana na hali za aina yoyote ile.
And when 10,000 are falling at your right side,
Na wale wakati watu 10,000 wanaanguka, wanaacha,
10,000 at your left side,
na huku mkono wa kushoto naye wengine 10,000 wanadondoka chini.
when we're standing on the solid rock of Christ,
Lakini sisi tunaposimama kwenye mwamba imara wa Yesu Kristo,
you shall not fall.
hautaweza kudondoka.
Amen.
Amen. Jamani, makofi na vigelegele kwenye hiyo.
Amen. The great prophets of those in the older days,
Nabii wakuu wale wa kwenye zile siku za mwanzo,
the word says they longed, they wished they could be in your day.
Biblia inasema kwamba wanatamani, walitamani wangeishi katika siku hizi, kwa sababu sisi tupo tayari sasa kwenda sasa sisi tupo tayari kwenda kuona kutimizwa kwa maandiko kama haijawahi kutokea.
We're about to see Scripture come to pass like never before. Amen.
Amen.
And he's chose you to be here.
Na amekuchagua wewe uwepo hapa.
He has charged you to study.
Amekuchagua wewe usome, ujifunze.
He's charged you to stay under your covering of your pastor
Anakuamuru ama anataka wewe uwe chini ya mchungaji wako
who is praying and watching over you.
ambaye anakuombea na kukutizameni nyote.
He's called you together as a team,
Anawaita ninyi kwa pamoja kama timu, timu ambayo ni maalum.
a special team. And I know there's more that go here. I know there's more members that come.
Sorry? Ninajua kwamba kuna watu wengine hapa, washirika wengine hapa.
And I'm believing tonight that this same anointing
Ninaamini kwamba kuna washirika wengine watakuja hapa na sasa ninamuomba Mungu awape upako wa kwenda hatua nyingine zaidi.
to go to another level is going to befall upon this whole church.
Sorry?
It's going to come over the whole church.
Na huo upako utakuja juu ya kanisa zima.
Amen.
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 God, thank you for allowing me to share. I'm going to give the mic to my wife.
Asanteni kwa kuniruhusu kushirikiana nanyi. Sasa nataka nimpe microphone mke wangu.
Thank you for allowing us to be here, for loving us.
Asanteni sana kwa kuturuhusu kuwepo hapa.
Amen. And one day, when we're in the streets of heaven,
Lakini siku moja tutakuwa katika mitaa hii ya mbinguni.
I'm looking for a day
Ninaitazamia sana siku hiyo
when this small team right here comes walking up to me,
ambayo hii timu itakuja sasa ikinifuata.
and I'm going to say, who's the 10,000 behind you?
Alafu nitauliza kwamba wale watu 10,000 nyuma yako wako wapi?
These are the souls that we won, went and won for the Lord.
Alafu mtaniambia hizi ndizo roho nafsi tulizoziokoa kwa ajili ya Bwana.
Amen.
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 Amen. So I just wanted to pick up where Kevin left off.
Sasa mimi nataka kuanzia hapo ambapo Kevin amepachia.
So how do we fight this battle and not give in?
Sasa ni namna gani tunaweza tukapambana na hii vita bila kuvunjika mioyo?
So one of the things that God has taught me, for me personally,
Kitu ambacho moja ya vitu ambavyo Mungu amenifundisha mimi binafsi,
as I've been traveling through my life and studying and asking God, what is my weapons?
kama ambavyo nimekuwa nikitembea na sehemu mbalimbali, na nimekuwa nikimuuliza Mungu kwamba silaha zangu ni zipi?
Every battle you fight, you need a weapon to fight it with.
Kila vita unayopigana lazima unahitaji kuwa na silaha kwa ajili ya kupigana hiyo vita.
So just like the Maasai,
Sasa kama alivyo Wamasai,
they have their spears, but they also have their shield.
wako na yeye mapanga yao, wako na mikuki, lakini wako na ngao.
But God gave us so much more than that.
Lakini sisi Mungu ametupatia vingi zaidi ya hivyo.
In Ephesians 6:13,
Katika Waefeso 6:13
it goes into the armor of God.
inaenda kwenye, inazungumzia juu ya silaha za Mungu.
Have you all read that? Have you all ever read the armor of God?
Mmeisoma hiyo silaha za Mungu?
Can you go to Ephesians 6:13 and find the armor?
Waefeso 6:13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
So your armor has been placed on you. Do you know where your armor comes from?
Kwa hivyo silaha zako tayari Mungu amekwisha kupatia, uko nazo. Je, unajua zinatoka wapi?
Okay, so we're told the armor. We have the helmet of salvation.
Tuko na hizi silaha ni nini? Tuko na silaha ambayo ni wokovu.
You have a breastplate of righteousness.
Tuko na haki, ngao ya haki.
All right, so you also have the belt of truth.
Uko na mkanda wa kweli.
You also have the shoes of peace.
Uko na viatu vya amani.
Then you also have the sword of the Spirit,
Alafu pia uko na upanga wa Roho Mtakatifu ambao ni neno la Mungu.
which is the word of God. And you have the shield of faith.
Alafu uko na ngao ya imani.
What makes that weapon work?
Sasa kitu gani kinafanya hizo silaha ziweze kufanya?
You have this whole armor,
Uko tayari na hizi silaha zote.
but the armor is also a weapon.
Hivi vitu ulivyo navyo ni silaha.
What makes it work?
Sasa ni kitu gani kinazifanya ziweze kufanya kazi?
I'm here to tell you that it's the blood of Jesus.
Niko hapa kukwambia kwamba ni damu ya Yesu.
It's the blood of Jesus.
Ni damu ya Yesu.
Do you know how I know that?
Unajua ni namna gani nilielewa hivyo?
So Kevin, stand up right here.
Hebu Kevin, simama hapo tafadhali.
So turn around.
Geuka.
Put on your helmet.
Weka kofia yako.
What did they do to Christ? When they took him, before they even put him on the cross,
Kitu gani walimfanyia Yesu kabla hawajamuweka msalabani?
they placed the crown of thorns on his head.
Waliweka taji ya miba kichwani
And it said blood flowed.
na damu zilitiririka.
All right. Then it also said they gave him, they stripped his clothes. They stripped Jesus' armor off.
Wanasema walimuondoa nguo zake,
But spiritually, when his clothing came off,
lakini kiroho nguo zake hazikutoka.
our armor came on.
Silaha zetu zikaja.
When he was stripped, we were equipped.
Yeye alipoondolewa nguo, sisi tukapewa silaha.
And do you know what holds that breastplate in place?
Na unajua ni namna gani hicho kifaa cha kifuani kinashikilia?
What happened to Jesus? What did they do to Jesus' back?
Kitu gani walichokifanya kwa Yesu?
They whipped him 39 times.
Katika migongo yake walimchapa, walimchapa.
So for every stripe that went across his back,
Kwa hiyo kwa kila fimbo iliyopita nyuma yake,
every sickness, every disease, anything you would ever encounter
magonjwa, magonjwa, kila chochote ambacho unaweza ukakutana nacho
was paid for by the blood
kililipwa na damu,
that fell and dripped from his back.
damu ambayo ilidondoka ikitoka nyuma ya mgongo wake.
So now he's bleeding from his head.
Kwa hivyo anatokwa damu kichwani, anatokwa damu mgongoni.
He's bleeding from his back. And then they get him to the cross.
Na kitu gani walifanya?
And then they hung him on the cross.
Walimwamba msalabani.
So you got your right hand.
Kwa hiyo unaona uko na mkono wako wa kulia,
They nailed his hand to the cross,
mkono ule waliupiga msumari kwenye msalaba na damu zilidondoka.
and blood flowed. They nailed his other hand to the cross,
Wakauweka na ule mkono mwingine wakaupiga, damu zilitiririka.
and blood flowed. So now you got your helmet of salvation.
Kwa hivyo uko na taji ya wokovu,
You've got your breastplate of righteousness.
uko na ngao ile ya haki,
Now you got your shield of faith.
na sasa uko na ngao ya imani,
And now you got your sword of the Spirit.
na uko na upanga wa Roho Mtakatifu.
It's all backed by the blood.
Na zote hizi zinalindwa na damu ya Yesu.
Now,
Sasa
they nailed his feet.
walipiga misumari miguu yake.
Do you know why we can walk in peace?
Unajua ni kwa sababu gani tunaweza tukatembea kwa amani?
And the Bible says those who preach the good news at the feet,
Biblia inasema kwamba ni mizuri iliyoje miguu ya wao waihubiri Injili.
your feet are blessed
Kwa miguu yako imebarikiwa
because blood flowed.
kwa sababu damu ilimwagika.
All right? Then they pierced his side.
Kwa hivyo wakamchoma tena upande wa kulia.
But not just blood flowed this time.
Lakini hapo wakati huu damu haikutoka,
It said blood and water flowed.
lakini ni maji yaliyotoka.
So when I read and when I've studied, what I get when I see blood and water together,
Ninaposoma na kuona maji na damu pamoja, ni hiyo ni upako.
that water is the anointing. So now you got the blood and the anointing flowing together.
Sasa wewe uko na damu na upako ukitoka kwa pamoja.
So you are equipped.
Kwa hiyo wewe umepewa silaha.
If you choose to follow Jesus, if you accept him as your Savior,
Sasa ukiamua kumfuata Yesu na ukimfanya awe mwokozi wako,
you are a soldier that has been equipped.
wewe ni askari ambaye amepewa silaha zote.
All right, Kevin, you can sit down.
Unaweza ukarejea ukaketi.
So that armor is back. But why is that so important? Why?
Sasa kwa nini hizi silaha ni za muhimu? Kwa nini?
So many people have asked me, they're like, what was so special about Jesus?
Watu walikuwa wanauliza, watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba kitu gani cha muhimu maana sana kwa Yesu.
It goes all the way back to Mary.
Inakwenda zaidi nyuma zaidi kwa Mariamu.
When Jesus was conceived,
Wakati mimba ya Yesu imetungwa,
it was not by the blood of man.
ile haikuwa na damu yoyote au na nguvu yoyote ya kibinadamu.
It was a heavenly conception from heaven.
Ilikuwa ni ya kimungu, ni uwezo wa kiungu.
So he was purified from the beginning.
Kwa hivyo alitakaswa toka mwanzo.
His entire life, he did not sin.
Maisha yake yote hakutenda dhambi.
He was without blemish.
Hakuwa na kunyanzi na alikuwa amekamilika.
He was perfect. He walked perfectly with his Father.
Alikuwa amekamilika na baba yake.
So the blood is so powerful.
Kwa hivyo damu ina nguvu sana.
So that's what backs the armor of God.
Na hiyo sasa ndio inayoipatia nguvu zile silaha tulizonazo.
So you say, well, what does that matter about my life?
Sasa unasemaje hiyo inahusiana nini na maisha yangu?
What good does that do me?
Hii ina maana gani? Itafanya nini kwenye maisha yangu?
What that means is what belongs to him belongs to me.
Kile ambacho kinamaanisha ni kwamba kile kinachotokana na Yesu, kilicho mali ya Yesu pia ni mali yangu.
I am a child of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Are you a child of God?
Wewe ni mtoto wa Mungu?
Because if you're not, you need to be tonight.
Sasa kama sio, unahitaji kuwa mtoto wa Mungu siku ya leo.
But if you are,
Lakini kama ni mtoto wa Mungu,
the same authority
ile aina ile ile ya mamlaka ambayo Yesu alitembea kwayo, hiyo ni mamlaka na sisi ni ya kwetu.
that Jesus walked in is also our authority. Demons are supposed to bow and be accessible and obey us.
Mapepo yanapaswa kupiga magoti na kututii.
Not because I'm anything,
Sio kwa sababu mimi ni mtu fulani special, lakini ni kwa sababu ya baba yangu ni nani.
but who my daddy is. The blood that backs me.
Ile damu ambayo inanipa nguvu, ili kwamba pale ninapozungumza na nikimwambia yule pepo kutoka, yeah, sorry,
So that when I speak and I tell that devil to flee, he better be running.
He better be running.
Na ni nafuu yake akimbie, kwa sababu asipokimbia damu ya Yesu inakuja.
Because if he doesn't, the blood of Jesus comes over. It's not my authority.
Hii sio mamlaka yangu, ni mamlaka yake.
It's his authority. So when you plead the blood of Jesus over people,
Sasa unapoombea watu damu ya Yesu juu ya watu,
you are saying by the authority invested in me from heaven,
unamaanisha kwamba kwa mamlaka uliopewa wewe kutoka mbinguni, kutoka kwa huyu mtu,
upon that perfect blood, I apply the name of Jesus,
ninatumia sasa jina la Yesu ambalo ni damu ya Yesu, na ninapotamka ile neno vile vile kuondoka, sorry, milima inaondoka, matatizo yanaondoka,
which is the blood of Jesus. And when I speak the word, it all should move. Mountains move. Mountains move. Problems shift. Battles are won.
vita vinashindwa, watu wanaokoka, watu wanaponywa,
People get saved. People get healed. Salvations come because you believe in what you know God did.
wokovu unakuja kwa sababu unaamini katika kile ambacho Mungu amekifanya.
You should always bring people back to the cross.
Unatakiwa mara zote uwarejeshe watu katika msalaba,
Because if you don't bring them back to the cross, what Jesus did, they won't understand what salvation is even about.
kwa sababu usipomrejesha kwenye msalaba kama ambavyo Yesu alifanya, hawawezi kuelewa wokovu ni nini.
So when I go and I share my life with other people,
Kwa hivyo ninapokuwa nikishirikishana na watu habari zangu za maisha yangu,
I say, do you know what Jesus did for me?
huwa nawaambia, unajua ni kitu gani Yesu amefanya kwangu?
Do you know why I love Jesus?
Unajua kwa nini mimi nampenda Yesu?
Because of that blood.
Kwa sababu ya hiyo damu.
That precious blood of Jesus.
Hiyo damu ya thamani ya Yesu
It is the most powerful blood.
ni nguvu sana, ni damu yenye nguvu sana.
There's so much I want to teach, but I cannot.
Kuna vitu vingi nataka nifundishe lakini siwezi.
I promised I wouldn't go long.
Na kuahidi hatutaenda mbali sana, tutatumia muda mwingi sana.
But I wanted to remind you that you are
Lakini nitaka tu nikukumbushe kwamba wewe
so far ahead
uko mbali sana
than you think you are.
tofauti na vile unavyofikiria huko.
So here's something I think is important.
Hii hapa kuna kitu ambacho sasa nafikiri ni cha muhimu.
You need to start training your children.
Unapaswa sasa uanze kuwafundisha watoto wako.
When you start teaching them to speak,
Unapoanza kuwafundisha kuzungumza,
start the word in them then. Start teaching them the word then from the very beginning.
anza kuwafundisha neno la Mungu toka mwanzo.
Your grandchildren, get the word in them.
Wajukuu zako, hebu wafundishe neno.
I started teaching mine early
Mimi nimeanza kuwafundisha kwangu wakiwa wadogo sana.
how to put the armor on.
Nilianza kuwawekea ile silaha.
I taught them what the armor did.
Niliwaambia namna ambavyo silaha zinafanya kazi.
So if you're fighting mental issues and you can't figure things out,
Na ukiwa unakumbana na wanaita changamoto za afya ya akili na uwezi ukaelewa ufanye nini,
the word, go to the word.
nenda kwenye neno.
And once you get to the word, you say, Lord, thank you for applying your knowledge to me.
Nasema Mungu asante kwa kunipatia ufahamu wako.
But you have to actually read the word.
Lakini unapaswa usome neno.
You have to study it.
Unapaswa kulisoma neno.
Look things up.
Angalia vitu
And then you start saying it out of your mouth.
na sasa unaanza kuvisema, unaanza kuvitabiri, unavisema sasa kwa sauti, kwa sababu Biblia inasema katika Mwanzo,
You start prophesying the word. You're speaking it out loud. Because in Genesis, all through the book of Genesis, in the beginning, you hear God say, and God said.
kwenye kitabu cha Mwanzo, kule Mwanzo unasikia wanasema Mungu akasema.
He said, when he created the heavens and the earth, and God said.
Hata alivyoumba mbingu na nchi, na Mungu akasema.
Everything, if you'll go read in Genesis, read how many times it says,
Kwa hivyo kila kitu, hata ukienda ukisoma, nenda kasome uangalie ni mara nyingi, ni mara ngapi imesema na Mungu akasema.
and God says. But what's so important, that if you are saved and know Jesus as your Savior,
Lakini cha muhimu sana, kama umeokoka na Yesu Kristo ni mwokozi wako,
the DNA that runs through God,
hiyo DNA ambayo ina DNA kwa Kiswahili inaitwa nini?
the DNA, your biological structure,
Yeah. I was trying to find the proper word for Swahili.
think of the word,
Na vinasaba. Vile vinasaba vya Mungu viko ndani yako.
is engrafted in us. So you are now walking with the same creativity
Sasa wewe uko na uumbaji ule ule
and the same ability
na uwezo ule ule
To change your atmosphere with your words.
kuweza kubadilisha maeneo yako kwa maneno yako.
And what backs those words is the blood.
Na kinachofanya hayo maneno yafanye kazi ni damu.
Your authority comes from what Jesus already paid for.
Mamlaka yako yanatokana na kile ambacho Yesu amekwisha kukilipia.
So mama, you're trying to pray for your congregation.
Kwa hiyo mama, unapokuwa jitahidi unataka kuombea kusanyiko lako,
You have the creativity and the ability to speak life.
uko na uumbaji, uko na uwezo wa kuzungumza juu ya maisha yao.
I told you last night, life and death come from here.
Nilikwambia jana ya kwamba uzima na mauti vinatoka mdomoni mwetu, kwenye vinywa vyetu.
If you will learn to practice saying the word,
Kwa hivyo ukianza kujifunza kuyatamka maneno, kusema,
if you will practice and learn how to apply the word to your situations,
ukajifunza na ukafanyia mazoezi kutumia neno la Mungu katika yale matatizo unayoyapitia,
you will see shifts happen in your life.
utaanza kuona mabadiliko yanatokea katika maisha yako.
Your finances change.
Pesa zako, uchumi wako utabadilika.
People in your life start changing.
Watu walioko katika maisha yako wataanza kubadilika.
There's so many things I could teach you,
Kuko na vitu vingi naweza nikakufundisha,
but the most important thing is to remember
lakini kitu cha muhimu ni kukumbuka
that as a child of God,
ya kwamba kama mtoto wa Mungu
nothing is limitless to you.
hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwako.
We get taught by the world what you're not.
Tunaweza sorry,
The world teaches us what we're not.
ulimwengu unatufundisha vile ambavyo sisi hatuko, wa kwamba wewe sio hufai, wewe huna akili,
You're not good enough. You're not smart enough. You're unable to do this for whatever reason.
huwezi kufanya hiki na kwa sababu ya sababu hizi na hizi.
You can't go over there because you have no money.
Huwezi kwenda kule bwana, huna pesa wewe, we kapuku wewe, huna hiki. Ndio ulimwengu unavyotufundisha.
But remember, it's not what you have.
Lakini kumbuka, sio kile ambacho mimi ninacho wewe unacho, ni kile ambacho yeye anacho.
It's what he has. He's my bank.
Yeye ndio benki yetu, yeye ndio mwalimu wetu.
He's my teacher. He gives me what I need when I need it.
Anatupatia vile tunavyovihitaji tunapovihitaji.
So I've had to learn to access, grab hold
Sasa tunapaswa kujifunza kupata hiyo ya access ya kuvichukua ya hizo ahadi za Mungu.
of the promises of God. So if you're believing for someone in your family's salvation,
Kwa hivyo hata kama unaamini juu ya wokovu kwa mtu fulani katika maisha, katika familia yenu,
you have to get real with God about you. Clean out your own stuff.
unapaswa kuwa safi mbele za Mungu.
Lay yourself in front of God
Jiweke mbele za Mungu,
and let him do the work in you.
alafu mwache yeye akutengeneze.
And it enables you to see things better.
Na hapo inakusaidia wewe kuona vitu kwa uzuri zaidi.
Because if you're living in sin,
Kwa sababu ukiwa unaishi katika dhambi, hata kama imejificha hiyo dhambi kwa watu, imejificha watu hawaoni, haiwezi ikajificha kwa Mungu na itaonekana.
even if it's hidden from men, it is not hidden from God. And it will show up. If you're living in sin at home, your outside life, it's going to show up.
Kama unaishi katika dhambi huko nyumbani, maisha yako yataendelea kuonyesha, yataidhihirisha.
You won't walk with an anointing.
Hauwezi ukatembea na upako, hauwezi ukatembea kwa amani, hautakuwa na mamlaka,
You won't walk in peace. You won't have authority because sin makes you stumble backwards.
kwa sababu dhambi inakufanya urudi nyuma,
And sin brings shame and guilt.
na dhambi inaleta kujisikia vibaya,
It keeps you from being able to look at God,
inakufanya wewe usiweze kumwangalia Mungu na kupoteza nguvu yako.
and you lose your power. So you say, Lord, clean me first.
Kwa hiyo sasa unasema Mungu nisafishe kwanza mimi.
You get yourself right first.
Unataka wewe kwanza uwe sawa.
Then you take the next step and you start declaring things for your family and friends.
Sasa ndio unachukua hatua nyingine kuanza kuombea watu wako, ndugu zako na marafiki kwa
Get very specific. Whoever you're praying for, call the name out very specifically.
specific. Aha. Kila unayemuombea muite jina lake, muombee yeye kama yeye.
And this is very important. I was taught this by another friend.
Na hii ni ya muhimu sana. Nilifundishwa na rafiki yangu mmoja.
I asked a friend of mine who's been a preacher for many years.
Nilimuuliza rafiki yangu ambaye amekuwa mhubiri kwa miaka mingi sana.
I said, when do you stop praying for someone?
Nilimuuliza, unaanzaje kumwombea mtu?
He said, you never stop praying.
Oh.
You just change how you do it. You never stop praying.
Nikamuuliza ni muda gani ambao sasa ninaacha kumwombea mtu?
I said,
Akaniambia huachi kuomba, lakini unabadilisha namna ya uombaji.
what does that even mean?
Nikaambia sasa hiyo inamaanisha nini?
He said, Sherry, that means you pray.
Akaniambia Sherry, hiyo inamaanisha unaomba
And then when you see things start shifting,
na ukianza kuona kuna mabadiliko fulani,
then you start asking God to seal the word on them.
na sasa unamuomba Mungu aweze kuliweka lile neno
And then you You praise God and you give God glory.
Na unamshukuru Mungu na unampa Mungu utukufu na unaendelea kumpa utukufu kwa yale mabadiliko.
And you continue to give him glory for the change. He said, you never quit bringing people before me.
Anasema usiache kuwaleta watu mbele zangu.
But you learn that as you grow in the Word.
Kwa hivyo hiyo unajifunza ukiwa unaendelea kusoma neno.
Everything I'm teaching you today is a fast, I'm trying to get it to you fast.
Kila kitu ninachokufundisha leo ni najaribu kuvileta kwa haraka, kwa uharaka kidogo.
But it took me a lot of time to gain this.
Lakini mimi ilinichukua muda sana kujifunza, kuyaelewa, kuyafanya.
I wish I had more time.
Ninatamani ningekuwa na muda mwingine, lakini Mungu atafanya siku moja.
One day, God, I'll do that. One day.
Siku moja Mungu atafanya.
But today, I just needed to tell you how important the blood of Jesus is.
Lakini leo nitaka tu nikwambie namna gani ilivyo bora damu ya Yesu.
But you need to learn how to apply that armor. Start studying what the armor is.
Lakini sasa unapaswa kulifanyia kazi, kuzifanyia kazi hizo silaha.
It's more than just the words on the pages of the Bible.
Jifunze juu ya hizo silaha. Yaani ni zaidi ya maneno, maandishi kwenye kurasa za Biblia.
So when you're quoting the Word of God and you're speaking that word,
Kwa hivyo unapojifunza neno la Mungu na kulivaa na kuanza kulizungumza,
that is the sword of the Spirit going forth.
hiyo sasa ni ule upanga wa Roho Mtakatifu na unafanya kazi.
So I had this vision one time,
Nilikuwa na haya maono siku moja,
and God showed me something that was so powerful.
na Mungu akanionyesha kitu fulani ambacho kilikuwa kina nguvu sana.
He showed me that there was all these women.
Mungu akanionyesha kulikuwa kuna hawa wanawake.
Now remember, I was getting ready for a women's conference.
Nakumbuka kwamba nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kusanyiko la wamama.
So the vision went with this conference.
Kwa hiyo ile maono yalikuja kutokana na hili kongamano.
But it applies to all of us. So in this vision, I saw all these women like in a warrior women across the front. They were just like a massive line as far as I could see.
Kulikuwa kama kuna, sorry?
There was a massive line, just a huge lawn of women.
Kulikuwa kuna yani hao wanawake walikuwa wamejipanga kwenye mstari mkubwa sana.
They all had shields.
Walikuwa wana ngao wote.
And I was saying, Lord, where is their swords? Where are their swords?
Sasa nikawa najiuliza, nasema Bwana, nani panga zao ziko wapi?
Their weapons.
Silaha zao ziko wapi?
But what I noticed was they were hooked arms. I'm going to hook your arm. They were hooked arms just like this.
Lakini nilichokuja kukigundua ni kwamba walikuwa wameshikamana hivi.
And at every section, every woman had a shield.
Na
So a shield here, a shield here, and it was a row of shields
kwa kulikuwa kuna ngao hapa, kuna ngao hapa. Kwa hiyo walivyokuwa wamesimama vile, kulikuwa kuna ngao, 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 ngao.
for as far as you could see.
Kwa namna, kwa urefu wowote ambao unaweza
And I said, I still don't see their swords. What are they fighting with?
Lakini bado nikasema, lakini bado sioni panga zao ziko wapi?
And the Lord said, it's my word.
Na Bwana akaniambia, ni neno langu.
He said, when they're speaking the word,
Akasema wanapozungumza yale maneno, wanapotamka yale maneno,
all of a sudden I saw these swords floating through the air.
na ghafla nikaona haya, hizi panga zinakuwa zina
And when a woman would step forward, she was quoting the word, and that sword would go and start chopping things.
na hii mwanawake walikuwa akizungumza neno la Mungu, anatoa neno la Mungu, na ile neno la Mungu kama ni upanga unatoka sasa, unakwenda kufanya kwa wale kokote ambako maadui walikuwa.
Whatever the enemy was in front of them, the women didn't even have to move.
Wale wanawake wala hawakuwa na haja ya kutoka pale walipokwenda mbele au kurudi nyuma au vyovyote vile.
The sword, the word of God was going forth, and it was annihilating the enemy.
Lakini ule upanga, neno la Mungu ndio lilikuwa linakwenda kuwafuata maadui kule.
And every few seconds, as the enemy would fall,
Na kila baada ya sekunde adui akidondoka chini,
those women would step as one.
wale wanawake
And they would go like this. Take a step with me. 1, 2, 3.
okay,
They would do it.
walifanya hivyo.
And then a few seconds more, they would go forward again.
Tena wanaenda, kila adui akianguka, dakika kwa dakika walikuwa wakifanya hivyo, wanakamata lile eneo, wanalikamata lile eneo, kwa sababu walijua neno.
Minute by minute, they were taking territory because they knew the word. And all the word requires is you speaking it.
Na kila neno linahitaji wewe uzungumze.
Do you believe it?
Unaamini?
So if I'm hooking arms with you in the kingdom, do you believe it?
Ninapo hook na wewe kwenye ufalme, unaamini?
As a church body, we are hooked arms.
Kama kanisa tumeungamanishwa hivi, tunapigana.
We battle side by side. We can't fight with each other.
Hatuwezi tukapigana sisi kwa sisi, hatuwezi tukaongea sisi kwa sisi, lazima tufanye kazi kama timu.
We can't talk about each other. We have to work as a team. But
Lakini
what he showed me next was so powerful.
kila ambacho alinionyesha Kilichofuata kilikuwa cha nguvu sana.
Behind the warrior line,
Nyuma ya ule mstari wa wale wanawake
there were so many women who didn't know what to do.
walikuweko wanawake wengi ambao hawajui kitu gani cha kufanya.
So Aggie, come.
Agi njoo.
Can I step down one?
Yes please.
Turn.
Geuka.
I saw these women.
Niliwaona hawa wanawake
They were equipping the other women.
wakiwa wanawapatia silaha wale wengine.
And they were turning them and they were saying, here's your helmet.
Walikuwa wanawashika wanawaambia, hii hapa helmet yako.
This is how you use it.
Hivi ndivyo unavyofanya, wanawafundisha.
So one lady was teaching her, this is how you use the helmet.
Kwa hiyo mwanamke mmoja alikuwa anamwambia, hivi ndivyo unavyoitumia hiyo helmet.
This is what fights your mental battles.
Hivi ndivyo unavyopigana kwenye vita vya afya ya akili.
The helmet of salvation stops the fiery darts. The helmet of salvation stops the fiery darts.
Ile nani ya wokovu inazuia.
And then there was another row of women.
Alafu kuwa kuna mstari mwingine wa wanawake.
And they were teaching the women how to use the breastplate.
Wale waliokuwa wakiwafundisha kutumia namna ya kutumia kile kingoo cha hapa.
They were telling them, don't you turn your back on the enemy.
Wakawa wanawaambia, nyie msigeuke mkawapa migongo maadui zenu.
Said, the warriors are already in front of you.
Na wanasema wale maadui wako mbele zenu.
And they're already fighting before you.
Na sorry?
The warriors are already fighting and pushing before you.
Wale mashujaa, wanawake mashujaa tayari walikuwa wanapigana kule mbele.
The word of God has already been battling.
Neno la Mungu tayari limekuwa likipigana kule.
The enemies are already falling.
Maadui wamekuwa wakidondoka.
So while they're fighting, our job is to train the next generation.
Kwa hiyo wakati wanapigana, kazi yetu sasa ni wakati wale wanapigana, kazi yetu ni kuwafundisha hawa kizazi kingine.
So in this vision, every woman was being taught how to use every part of that armor.
Kwa hiyo katika haya maono nikaona kwamba kila mwanamke anajaribu kuwafundisha hawa namna ya kutumia sasa hizo silaha.
You may not be the teacher of one thing, but God can teach you to do something else.
Unaweza ukawa sio mwalimu, unaweza ukawa sio mwalimu wa jambo fulani, lakini Mungu anaweza kukufundisha kuwa mwalimu wa jambo lingine.
That's how important you are in the kingdom of God.
Na hiyo ndio inaonyesha namna gani wewe ni wa maana sana na maalum kwenye ufalme wa Mungu.
That's why it's important to learn the Word of God.
Na ndio maana ni muhimu sana kujifunza neno la Mungu.
If you don't know the Word, you can't speak it.
Kama huwezi kulijua neno la Mungu, kama hujui neno la Mungu huwezi kulisema.
You don't know who you are without it.
Wewe huwezi ujijui wewe ni nani pasipokuwa neno.
How do you know what the blood will do if you don't ever learn to understand it?
Namna gani utajua kwamba damu inaweza kufanya hiki na kile kama hujajifunza na kuelewa?
Because the Word is God, right? I mean, Jesus.
Kwa sababu
And the Word came first.
neno lilikuja na Yesu ndio neno.
Jesus was born. Then Jesus died.
Yesu akafa.
So you got the Word, and then you got the blood.
Sasa una neno, afu na damu.
And when we apply the name of Jesus, how many of y'all ever pray in the name of Jesus?
Na sasa tunapolitumia jina la Yesu, wangapi wetu wametumia neno jina la Yesu?
Why do we pray in the name of Jesus?
No. Kwa nini tunaomba kupitia jina la Yesu?
Because it's the blood.
Kwa sababu ni damu.
He is the blood.
Ni damu.
He is the Word.
Ni neno.
He is the power.
Ni nguvu.
So when I say in the name of Jesus, I expect something to happen.
Kwa hiyo ninaposema katika jina la Yesu natarajia kitu fulani kutendeka.
If you use God's name, when you're using Jesus' name,
Kwa hiyo unapotumia jina la Yesu, Mungu alinionyesha hiki kitu fulani siku moja.
God showed me this one day. He said, Sherry, when you use Jesus' name,
Akasema, Sherry, sema unapotumia jina la Yesu,
heaven shake and hell trembles.
mbingu inatikisika na dunia inatikisika zaidi.
That's how powerful his name is.
Sasa hiyo ndio namna ilivyo nguvu jina la Yesu.
Because demons go on alert
Kwa sababu mapepo yanashtuka.
and angels stand guard ready to do.
Alafu sasa malaika wanasimama tayari kufanya.
If you're speaking Jesus' name,
Kwa hivyo ukisema kwa jina la Yesu, ukizungumza kwa jina la Yesu, ukitamka jina la Yesu,
ooh, Jesus, he says, you're giving me an assignment.
inamaanisha kwamba unampa Mungu kazi ya kufanya.
The angels are always standing guard. God has given us the angels to do the work, and the Holy Spirit does the work.
Malaika wako tayari wamesimama kwa ajili ya kufanya kazi. Mungu ametupatia wanafanya kazi kwa ajili yetu, na Roho Mtakatifu anakuwepo.
So as we work as a team,
Na sasa tukifanya kazi kwa umoja,
mountains move,
milima inaondoka,
people get saved, backs get healed.
watu wanaokolewa, mgongo unapona, mgongo unapona.
Backs get healed in Jesus' name. So when I prayed for you yesterday, I believe you're going to see a shift.
Kwa hiyo nilivyokuombea jana, ninaamini utaenda kuona mabadiliko.
I expect it because we are servants of the Most High God.
Ninayatarajia, kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu aliye hai.
Pastor, you're blood bought.
Sorry.
He is blood bought by Jesus.
Ya wewe ni Umenunuliwa kwa damu ya Yesu.
Bought by the blood. From his head to his toes.
Kutoka utosini mpaka miguuni.
So everybody in this room, are you ready
Kwa hiyo kila mmoja katika nyumba hii tupo tayari
to grab hold and let God do something new?
tuweze kushika ili Mungu aweze kufanya kila ambacho anataka kufanya.
Don't you dare ring the bell.
Usithubutu kwenda kugonga kengele.
Don't you dare give up.
Usithubutu.
Because if you're in this room tonight,
Kwa hivyo kama uko kwenye hiki chumba jioni ya leo,
God says, I'm going to use you.
Mungu anasema taenda kukutumia.
He wants to use you.
Anataka akutumie.
So say this with me. Everyone say this.
Kwa hivyo sema hivi na weka mkono mmoja juu.
Put your hands, one hand up. Say, Lord, I receive the commission
Sema Bwana, ninapokea agizo
to become
kuwa mwalimu ama mhubiri ama mtumishi,
the teacher or preacher or worker, whatever place you have for me,
chochote ulichonacho kwa ajili yangu
I will gladly fulfill it.
nitakitimiza kwa furaha.
So Lord, right now, give me a fresh anointing.
Mungu nipatie upako mpya,
Give me a fresh understanding
nipe ufahamu mpya
of the Word of God, how to use it, how to understand it, and how to yield it to accomplish God's work in every part of my life and in every assignment you've given me.
wa neno lako, namna ya kuutumia na kuelewa, na namna ya kufanya ufanye kazi ili kutimiza kazi yako katika eneo lolote kwenye maisha yangu na katika kazi yoyote utakayonipatia, katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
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 Amen. Amen.
Thank you for letting me share.
Nashukuruni sana kwa kunipa nafasi ya kushirikishana nanyi,
And I pass this back to Pastor.
na nirejeshee sasa mchungaji.